Habari za watumishi wa Mungu wengine ambao wametutangulia, ambao walizifanya kazi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwanza tafakari hii nafikiri imeanza mchana, japokuwa kumbe mchana nilikuwa sija concentrate nayo. Mchana nilikuwa namtafakari mtu mmoja alikuwa anaitwa Bill Brown Graham. Alikuwa ni mhubiri wa injili miaka ya nyuma sana. Ukiangalia crusade yake ya mwaka 1961, nafikiri wakati hata Kenya ilikuwa hajapata uhuru. David Kenya alipata uhuru mwaka gani? 61. Yes, ilikuwa ndio kipindi wanapata uhuru wa Kenya mwaka 1961. Ukiangalia crusade ya Billy Brown Graham ya 61, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa alikuwa anapiga kazi ya Mungu mpaka kuna anatoka Marekani anakuja kuhubiri Kenya. Bwana asaidie sana. Anatoka Marekani anakuja kuhubiri Kenya. Baada hiyo nimetafakari mchana, lakini jioni nilikuwa namtafakari mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Apostle James Ng'ang'a. Nilikuwa nakumbuka na tafakari, anasema mwaka jana alifanya crusade 18. Bwana asifiwe. Alifanya crusade 18 kwa kanisa inaitwa Neno Evangelism Ministry. Ndio Neno Evangelism Church. Sasa kama Apostle Ng'ang'a anafanya crusade 18 and a man is raised, Mungu amempandisha. Mungu amempandisha kwa kiwango fulani. Yaani kuna kiwango Mungu amempeleka tofauti na wengine. Kwa mwaka anafanya mikutano 18. Kawa anasema mwaka huu anatamani afanye mikutano zaidi ya 20. Haya maneno aliyasema, nafikiri ilikuwa kama sio Januari, ilikuwa March au February. Miezi ya nyuma na huu mwezi wa 4. Bwana asifiwe sana. Nilitafakari nikasikia Roho Mungu ananiambia tunatakiwa tuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Tunatakiwa huduma inayozaa na kumletea Mungu watu na matunda ni huduma ya uinjilisti. Bwana asifiwe. Haleluya. Huduma inayofanya makanisa yawe mengi yakue ni huduma ya utume. Na kwenye uinjilisti ni ofisi ya Yesu. Nafikiri Jumapili nilisema, lakini natamani tunapoondoka hapa kila mmoja aende aliombee hili. Si kama tutapata muda. Unajua baada ya maombi tutakuwa na pumziko. Tutapumzika hiyo wiki moja, kwa maana kwamba tutakuwa tunakuja hapa jioni, lakini tutakuwa tuna maombi yanaendelea, usiache kuomba. Bwana asifiwe sana. Lakini pia juma lingine litakalokuja lile lingine, Bwana asifiwe, nilisema tutakuwa mitaani na nikasema tutaanzia ile center ya kule juu kwa ajili ya kurejesha tena yale ambayo tuliyavuna na yanaonekana kama yanasuasua. Bwana asifiwe. Na tutapiga mfululizo siku 7. Yesu asaidie sana. Haleluya. Na kusihi kwa huruma za Mungu, kama hautakuwepo basi wewe unatuma maombi yako. Bwana asifiwe. Tutakuwa pale siku 7 kila siku. Ikifika saa 1 jioni tunakuwa pale, tunafanya injili, saa 2:30 saa 3 tunaondoka. Na Roho Mungu ameniambia tutakapokuwa kule tufanye maombi sana, mahubiri na sifa. Yaani sifa na maombi sana, alafu mahubiri kidogo. Bwana asifiwe sana. Mahubiri kidogo, sifa na maombi sana. Sasa nikawa najiuliza tutaita ni street evangelism au street prayers, sio itakaa namna gani? Lakini tutaenda kule wiki hiyo tutafanya injili. Na Mungu ameniambia yanatakiwa yawe maisha yetu. Sasa sijui kama Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kumzalia Yesu matunda? Amina. Bwana asifiwe sana. Yanatakiwa yawe maisha yetu. Ina maana baada ya wiki hiyo tukipumzika tena, tukija tena wiki nyingine tunaenda tena. Tukija tena wiki nyingine tena tunapumzika nyingine tunaenda tena. Siku moja niliwapostia kwenye group nikasema tunatamani tuwe angalau tumefanya mikutano 20 mpaka tunamaliza, tunafika mwezi wa 12. Roho Mungu akaniambia kama wazee wa miaka 60 wanafanya mikutano 20, wanafanya mikutano 18, ina maana kama wazee wa miaka hiyo wanafanya hivyo, kwa hiyo vijana wanatakiwa kufanya mara 3 au mara 4 yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukizingatia bado tunatamani kumvunia Mungu maelfu na maelfu ya watu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakapoenda endelea kuombea hilo, lakini pia uendelee kuomba Mungu atupe Wanamuziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe wanamuziki. Mungu atupe watu ambao wana roho ya ambatano. Bwana asifiwe. Unajua kila ibada ambayo tunafanya, usiwe kuona tunafanya ibada yoyote ukaona tumefanya ibada ya hasara. Mungu yuko tayari watu wagharamike mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuvuna roho moja. Bwana asifiwe sana. Na si mnamfahamu mwalimu wa watoto? Jamaa yuko serious sana na kazi yake ya kufundisha. Yaani hata kama yeye angekuwa anajua kuongea naye angekuwa anajua neno sasa hivi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mnakumbuka wakati wanakuja tunapokuja kuvuna tukampata mwalimu wa watoto, ile ibada ilitucost a lot of money. Bwana asifiwe sana. Ilitucost pesa nyingi. Bwana asaidie sana. Lakini pia unakumbuka tulifanya ile, walifanya tamasha hapa vijana la kusifu na kuabudu. Ile ibada pia inayo mavuno. Kuna kijana mmoja nilimwadi na kwenye group anaitwa yule alikuwa anaimba hapa, amevaa jeans nyeupe na raba nyeupe. Anaitwa Minister Godfrey. A man is very and so submissive. Bwana asifiwe sana. Nikisema submissive si mnaelewa? Nilifundisha submission Jumapili, kujisubmit, kujikusanya. Bwana asifiwe sana. Kwa jamaa is very submissive. Bwana asifiwe. Na wakati wowote ule anakuwa hapa. Na alinipigia simu na huwa ananitafuta sana. Unajua ibada zetu zinapostiwa sana na Julie na yule kijana Godfrey. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi. Haleluya. Hakuna tangazo la ibada ambalo utafanya kama hautaona yule Godfrey hajaposti na Julius. Bwana asifiwe sana. Akanitafuta wiki kama mbili zilizopita, alikuwa hayupo, alikuwa amesafiri. Anasema tukifanya ibada yoyote ile, tukiwa mahali popote pale, tunaenda kwenye mkutano wowote, uwe mkutano wa masaa, uwe mkutano wa dakika, uwe mkutano wa wiki, wa siku, tuhakikishe tunamuita kwa sababu yeye ni mtoto wa hii madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona sasa, hebu piga hesabu ile ibada pia ilitukosti kiasi gani. Bwana asifiwe sana. It was so costful. Ili cost, iligharimu fedha pia. Nakumbuka iligharimu fedha kwa sababu ule mziki tu wa kutosha kuwezana na tamasha ulikuwa ni gharama, matenti yalikuwa ni gharama, viti, tulikuwa na viti ya dono 100 vilikuwa ni gharama, kila kitu kilikuwa ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapambo yalikuwa ni gharama, niliwaambia siku ile mpaka taa iliyokuwa imekaa hapa tunayo ilikuwa ni gharama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu napo akatupa mavuno. Nimewaambia kuhusu zile mikutano tulifanya kule Santa Nasoro, tumehesabu watu wamefika mpaka wangapi? Tumehesabu wale mabinti wa Januari walikuwa watatu. Tunatoa mmoja ambaye ameondoka. Kwa hiyo ni wawili. Tumehesabu Danieli na Michael. Tumehesabu nani tena? Yes, Mama Jose aliwahi kututembelea. Hiyo ni njema pia. Watano. Tumehesabu pia Elisha, watu 6. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kule, tutafanya wiki baada ya wiki inayokuja. Baada ya hii wiki kiisha, ile inayokuja tutapumzika, ile nyingine tutafanya kule na kusiko huruma za Mungu uje. Biblia inasema hivi, na atatukuzwa Mungu wenu kwa jinsi mzaavyo sana. Bwana asifiwe. Atatukuzwa Mungu kwa jinsi mzaavyo sana. Sio kwa jinsi muimbavyo sana. Sio kwa jinsi muhubirivyo sana. Sio kwa jinsi mpendanavyo sana, kwa jinsi mzaavyo. Yaani kipimo cha watu kumpenda Mungu na Mungu kutukuzwa mahali kwenye huduma na kanisa ni jinsi ambavyo watu wanazaa. Sema amina. Haleluya. Ndio maana kwenye maisha yangu na waheshimu sana watu ambao wanaweza wakaenda nje wakamleta mtu mmoja kanisani. Hao watu ni wa muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Yaani sisi mbele za Mungu si mbuzi, sisi mbele za Mungu ni kondoo. Bwana asifiwe. Na Mungu ndiye mchungaji wetu. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa kama Mungu ndiye anatuchunga, sasa Mungu anatuko kwenye zizi la Mungu. Kuna mmoja ambaye kila siku yupo, haongezi wala haongezeki. One man alone, peke yake.
Lakini kuna mmoja yupo anajua maongezeko, anajua kuleta, anajua kuvuna. Huyu binti alivunwa na Diana. Mama yake bahati mbaya dunia ilimzidi nguvu. Wewe isikuzidi nguvu. Bwana asifiwe sana. Mama yake aliyemvuna bahati mbaya yalimzidi nguvu akashindwa kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo natamani sana watu wa Mungu tuzae matunda yapasayo toba. Haleluya. Haleluya. Yaani nimekwambia Mungu yuko tayari kuingia gharama yoyote ile, lakini angalau tu ajivunie matunda. Angalau ajivunie matunda. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Mungu anatamani sana watu wanaoweza kuzaa. Watu wanaoweza kuzaa. Popote pale unapokuwa unapotembea huko barabarani, hebu jaribu kuiambia nafsi yako, natamani kumzalia Mungu. Unajua sasa anasema hivi, yeye ndiye mzabibu wa kweli, ni baba yake ndiye mkulima. Alafu sisi ni matawi kwenye mzabibu. Anasema hivi, kwenye huo mzabibu kuna matawi. Kila tawi linalozaa sana, yeye huwa analisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kwenye kuzaa matunda kuna favor ya kusafishwa na Mungu. Kwenye kuzaa matunda kuna favor, kuna upendeleo wa kusafishwa sana ili uzae sana. Sasa hebu tafakari, Mungu aingie kwenye kazi ya kukusafisha wewe. Hebu anza kutafakari, Mungu aingie asafishe uchumi wako. Mungu aingie asafishe ndoa yako. Mungu aingie asafishe familia yako, kwa sababu wewe ni tawi la mti unaozaa. Mungu aingie asafishe biashara yako. Maana yake kikiwa safi kinavutia, kikiwa safi kinapendeza, kikiwa safi kinaleta mvuto, kikiwa safi kinaleta shauku, kikiwa safi kinanunulika, kikiwa safi kinauzika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na atukuzwe Mungu wenu kwa jinsi mzaavyo sana. Sasa hii kuzaa sana inaenda mbali sana, inaenda mbali sana. Inaenda mbali sana kwa maana kwamba inafika mpaka kwenye familia zetu, inafika mpaka kwenye huduma, inafika mpaka kwenye biashara, inafika mpaka kwenye kazi, inafika mpaka kwa watoto, inafika mpaka kwa uzao wetu. Anatukuzwa Mungu sana jinsi ambavyo vitu vyetu vinaweza kuzaa sana. Bwana asifiwe sana. Ukisema umeokoka, masomo yako yazae sana. Yaani kama semester iliyopita ulipata B plain, semester mpya upate B plus. Maana yake masomo yako yakizaa sana, utasema kweli huyu ni mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapendeza kama nini? Kama ukiwa na mlokole yuko chuoni alafu anapata first class. Wakiuliza wako wapi wenye first class, wanasema mtafuteni pastor ana first class. Wako wapi wanaojua hesabu, wanasema mtafuteni pastor anajua hesabu. Wako wapi wanaojua sijui maneno nini, wanaosoma masomo mengine, mtafuteni fulani ni mtumishi wa Mungu yule anayajua vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kitu kizuri ambacho Mungu atatukuzwa kama ukizaa sana. Kwa sababu kama ukizaa sana, wakija kwenye eneo lako, cha kwanza lazima wamtambue Mungu anayekusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ni mwanafunzi, wanakujua kabisa yule ni mlokole, ni mchungaji, ni mtumishi. Wakija waweza kwambia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, tunaomba utuelekeze, masomo haya yanatushinda. Ameshatukuzwa Mungu kwa jinsi masomo yetu yazaavyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama biashara zetu zinazaa sana, maana yake ni kwamba Mungu atatukuzwa. Watakuja kuomba ushauri, watasema Bwana Yesu asifiwe, nimekuja kuomba ushauri. Lakini wameanza kwanza kumtukuza Mungu sana. Ninaomba ushauri, biashara yako inaenda namna gani? Ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na upewe neema ya kuzaa sana. Masomo yako yazae sana, huduma izae sana, biashara izae sana, tumbo lako lizae sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Alafu sasa anatukuzwa Mungu kwa jinsi wazaavyo sana. Sasa kwa mfano ni mkulima analima shamba, lakini ndani yake kuna Kristo Yesu, ameokoka na anazaa sana. Mashamba yake yanaleta matokeo, mashamba yake yanaleta matunda, mashamba yake yana mavuno makubwa. Watu wakija kuzungumza kuhusu wakulima ambao ni wakuu, wazungumze kuhusu wewe uliokoka, kwa sababu Mungu atatukuzwa jinsi ambavyo wewe utajitahidi kuzaa sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swala la kuzaa sana si swala la watu wote. Swala la kuzaa sana si swala la watu wote. Ndio maana kuna kitu kuna neno sana mbele ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu huzaa, lakini yule azae sana ndiye atakayemtukuza Mungu. Sio tu kuzaa. Sio tu kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiridhike na hayo mapato tu ambayo umepata ukaishia hapo. Mungu hataki tu kuzaa, Mungu anataka kuzaa sana. Usiridhike na huo ufaulu ambao mwanafunzi unapata ukaishia hapo. Usifikiri Mungu anataka, maana anatamani tu hapo. Mungu anatamani watu wanaozaa sana. Anasema anatukuzwa Mungu kwa jinsi mzaavyo sana. Kwa hiyo usiridhike na hatua hiyo moja ambayo umepiga ukaishia hapo ukasema hapa nimefika ndio paradiso. Mungu anatukuzwa kwa jinsi mzaavyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unapiga hatua moja, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa hatua hii, asante kwa kuniongeza, asante kwa ongezeko, asante maana nimekuona, asante maana ni wewe. Lakini Bwana anatarajia hatua nyingine mpya, nizae sana. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Haleluya. Ukiwa kwenye ndoa uhakikishe unazaa sana. Umeolewa, vile ambavyo ulivikuta kwenu kwa mumeo, uhakikishe vinazaliwa vingine vipya vingi sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyotukuzwa. Ukienda kushuhudia kuwaleta mataifa kwa Yesu, hakikisha umeshuhudia na umezaa sana. Usiridhike na yule mmoja aliyeokoka kwa ajili yako. Usiridhike na wale wawili ambao waliokoka. Usiridhike na wale watatu ambao waliokoka. Usiridhike na wale wanne ambao waliokoka. Jitahidi kuzaa sana. Nasema mwambie jirani yako kuzaa sana. Haleluya. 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 Mzaavyo sana. Chochote kwenye maisha yako, chochote kwenye maisha yako, ili kikue, ili kiongezeke, ili kipanuke, ili kizidishwe, ili kionekane, ili kidhihirike, ili kiwe na utukufu, lazima kiwe na matunda mengi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanisa lolote ili lionekane kwamba lina utukufu wa Mungu, ili ionekane kwamba kuna nguvu za Mungu, ili ionekane kwamba kuna upako, ili ionekane kwamba kuna mafuta, lazima liwe kanisa linalozaa sana. Itakuwa ni hatari sana ukikuta kanisa lenye watumishi wenye upako alafu lina watu wasiojua kuzaa sana. Maanake ule upako utakuwa una flow kwa wale tu waliomo. Ule upako usema una flow, amina, una flow kwa wale watu waliomo. Ile nguvu inatembea tu kwa wale watu waliomo. Ile neema inatembea tu kwa wale watu waliomo, inawagusa tu wale watu waliomo. Alafu baada ya hapo wanabaki vile vile walivyo, kwa sababu watu waliokuwa mle ndani hawazai sana. Anza kujitafakari na uanze kujifikiria, mimi kama niliokoka, tangu nilipompata Yesu, tangu nimemjua Yesu, tangu nimeingia Shilloh Prayer Center Church, tangu nimeanza kuhudumu mahali hapa, tangu nimeanza kuja mahali hapa, nimemzalia Mungu nini? Nimemletea Mungu nini? Nimewaleta wangapi kwa Yesu? Una wazazi wako wako nyumbani unawaacha. Una ndugu zako wako nyumbani unawaacha. Una familia yako iko nyumbani unawaacha. Una majirani zako wako nyumbani unawaacha. Una watu wa karibu yako wako nyumbani unawaacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kweli kwamba hauna mtu wa kumueleza kuhusu habari za Yesu. Na kama ukiona hauwezi kuzungumza kuhusu habari za Yesu popote pale ulipo, maana yake ni kwamba wewe bado una shida. Wewe ni wale watu ambao ni washika mbili. Yani maana yake wana uhalisia mbili mbili. Yani wanahalisia mara mbili mara mbili. Huu ni uhalisia wake, lakini pia na huu ni uhalisia wake. Hivi ndivyo walivyo, lakini pia na hivi ndivyo walivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakujua hivi na kuna sisi wengine tunakujua hivi. Kwa hiyo kwa sababu hawa wanakujua hivi na hawa wanakujua hivi, hakuna uwezekano kumletea Mungu watu wengine. Tafakari kama wewe ukiwa unamjua Mungu na kuna group tu la watu ambao wanakujua wewe kwamba wewe ni mtu wa Mungu, alafu kuna group lingine halikujui wewe kama mtu wa Mungu. Sasa huwezi kwenda kuwaleta wale wanaokujua kama mtu wa Mungu kwa sababu na wao pia ni watu wa Mungu, ndio maana umeamua kujifunua kwao. Sasa kuna wale wengine ambao hautaki wakujue kama wewe ni mtu wa Mungu, wale ndio walikuwa watakiwa waje ili wawe watu wa Mungu pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuzaa sana Kuna faida ya kumtukuza Mungu. Kuzidishwa sana kunaleta faida ya kumtukuza Mungu. Kuongezeka sana kunaleta faida ya kumtukuza Mungu. Hata wewe mwenyewe unajua nyumbani kwako, kama tangu umeanza mwaka tangia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano, hamjanunua hata uma, hamjanunua hata kijiko, hamjanunua hata mto, hamjanunua hata jagi, hamjanunua hata kikombe. Yaani tangu umeanza mwezi wa kwanza, mmeenda mwezi wa pili, mmeenda mwezi wa tatu, hakuna mlichokifanya. Mnakula chakula, mnalala, mnakula chakula, mnalala, mnaamka tena, mnaishi, mnalala. Maana yake ni kwamba kuna shida, hauzai, hauzai, hauzai. Lakini nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uzae tu sana kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia ya watu wanaozaa sana, tabia ya watu wanaozaa sana, wana uwezo wa kukaa na wana muda wa kukaa kujitathmini na kuzihesabu baraka zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningekuwa motivational speaker ningekuambia you need to have self evaluation, kwamba ukae uanze kujievaluate kwamba mimi tangu nimeanza maisha mpaka hapa nilipofika nimefanya nini, tangu mwaka umeanza mpaka hapa nilipofika nimefanya. Lakini kwa sababu mimi ni mhubiri wa injili nakwambia hivi, kaa chini, zihesabu baraka. Bwana asifiwe sana. Fanya evaluation zako mwenyewe, kaa chini alafu anza kuhesabu tangu mwaka umeanza. Leo nina mwezi wa tano, unaingia wiki hii. Wiki hii tunaingia mwezi wa tano. Nimeanza mwaka huu tarehe 1 mwezi wa kwanza. Nimeshatimiza siku ngapi za mwaka? Karibia zaidi ya siku 160, si ndio? Almost 160 unakaribia kumaliza za mwaka kwenye miezi minne, au unakuwa umemaliza siku 160. Okay, katika siku 160 nimebakiza siku ngapi kumaliza mwaka? Maana yake nimebakiza siku 200 tu. Kama siku 160 zimefika leo, yani juzi tu ulikuwa mwaka mpya, leo zimeshaisha siku 160. Maana yake ni kwamba hizi siku 200 zilizobaki ni chache sana. Uanze kujievaluate, nimeshafanya nini katika hizi siku 160 za mwaka? Wameokoka wangapi siku 160 za mwaka? Kama ni mchungaji ujiulize mwenyewe, kanisa limenunua nini siku 160 za mwaka? Limeongeza nini siku 160 za mwaka? Washirika wangapi wameokoka siku 160 za mwaka? Katika wale waliokuwa tangu zamani wameokoka, wangapi ambao wamejazwa Roho Mtakatifu hizi siku 160? Katika wale ambao walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu tangu zamani, wangapi ambao wanaweza kwenda nje kuhubiri habari za Yesu ndani ya siku hizi 160? Katika wale ambao walikuwa wana uwezo wa kuhubiri habari za Yesu, ni wangapi ambao kati ya wale ambao nimewazana na siku 160 wana uwezo wa kusimama kama watumishi wa Mungu wakahubiri injili na habari za Yesu? Alafu na mimi kama mtumishi wa Mungu na mchungaji nikazaa kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba katika siku zote ambazo tumekaa, ni nani ambaye ana uwezo wa kusema tumpeleke Shirati, tumfungulie tawi Shilloh Prayer Center Church, akae Shirati, akae achunge kanisa? Hivyo ndio kuzaa. Kama tukikaa Shilloh Prayer Center Church tuko mtu tumejifungia tu, tumejifungia, hatuingizeki, hatukui, hatupanuki, maana yake ni kwamba sisi tuna shida ya kuzaa. Lakini kwa jina la Yesu natamka ugumba ukuachie, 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 ukuachie kwa jina la Yesu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya. Lazima kukaa chini. Nimekwambia watu wanaozaa sana, tabia yao na sifa yao kubwa, Mungu amewapatia hii sifa na hii neema ya kukaa chini na kuweza kuzihesabu baraka, kwa sababu hakuna mfugaji mwenye mbuzi ambaye mbuzi wanazaliwa kila siku alafu haendi kuhesabu leo mbuzi moja, mbuzi mbili, ya tatu, ya nne, ya tano. Maana kila siku anajua si anafuga. Bwana asifiwe sana. Si anafuga, kwa hiyo anajua huu mwezi wamezaliwa mbuzi watatu, mwezi huu wamezaliwa mbuzi wawili, mwezi fulani wamezaliwa watu. Kwa hiyo mtu anayezaa sana ana tabia ya kukaa na kuhesabu. Ukiona ukai ukahesabu, maana yake una shida ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona ukai kuhesabu, yani ukiona wewe hauna wakati wa kukaa chini kuanza kuhesabu, ni cha kwanza hiki, cha pili hiki, cha tatu hiki, cha nne hiki, cha tano hiki, cha sita hiki, maana yake kuna shida hapo kwenye kuzaa. Inawezekana hauna kitu cha kuhesabu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Nimekwambia popote pale ambapo inawezekana kuna upako lakini kuna watu wasiozaa sana, kuna uwezekano mkubwa kabisa watu hao wakawa na upako na wasiongezeke na wasizidishwe na wasipanuke na wasitanuke na wasizidishwe na yani wanaweza wakawa wana upako, wana neema, wana mafuta, wana nguvu, wana moto, wamejaa Roho Mtakatifu, lakini hawawezi kuzaa. Mungu hatatukuzwa kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata unajua Ukienda kuangalia watu mahali gani ambapo watu wanamtukuza Mungu, ni mahali ambapo watu wako wanazaliwa, wanaongezeka kila siku. Wakisema lile kanisa watu ni wengi kweli, watu wanaongezeka, watu wanakuwa, watu wanang'aa, watu wanamtukuza Mungu hivyo. Haleluya. Lakini kama tukibaki hivi, lakini hatukuzi Mungu kwa sababu hata sisi tunazaa sana. Haleluya. Lakini mwambie jirani, jirani, hii sio ndoto ya Shilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kuzidi sana. Lazima kuzidi sana. Ukikaa, kaa, fanya evaluation za kwako. Unawekaga akiba kila wiki ama kila mwezi ama kila mwaka. Kaa chini, fanya evaluation. Mimi binafsi maisha yangu kila siku inaenda kwa Mungu. Hakuna siku hata moja ambayo sitafanya evaluation kwa ajili ya siku iliyopita. Bwana asifiwe. Hakuna siku hata moja ambayo sitafanya evaluation kwa ajili ya siku iliyopita. Yaani kila siku lazima niji-evaluate mwenyewe kulingana na siku iliyopita. Bwana asifiwe. Nimeomba mara ngapi? Nimesoma neno mara ngapi? Nimesikiliza injili za watu walionitangulia mara ngapi? Nimetembelea watu wangapi? Nimepigia simu watu wangapi? Nimeweka akiba shilingi ngapi? Kila siku lazima nijitathmini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ukitaka kujua kama unajitathmini, Bwana asifiwe sana. Unasikia? Kujitathmini kutakusaidia kuishi maisha ya nidhamu. Haleluya. Unaona mimi hapa, ngoja nifunue. Hii ni ratiba. Kama niko shule lakini siko shule. Hii ni ratiba. Na hii ratiba ni ya maisha yangu. Hapa kuna muda wa kuomba. Hapa kuna muda wa familia. Hapa kuna muda wa maombi ya kanisani na kuna muda wa maombi ya nyumbani. Hapa kuna muda wa kukaa kuedit video za kupost. Hapa kuna muda wa kupost. Hapa kuna muda wa kusoma neno. Hapa kuna muda wa kuamka. Hapa kuna muda wa kulala. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu sina muda, nina muda mchache mno. Yaani sio kama mimi, sio kama wewe. Kutokuwa na muda unakutengeneza wewe uwe busy kila saa na kila dakika kwenye maisha yako. Iwe na kazi ya kufanya ya kukuzalia matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijiruhusu kuwa na ule muda ambao unafanya nini? Sina chochote ninachokifanya. Usijiruhusu hata siku moja. Ukiona kuna huo muda ambao hauna chochote unachokifanya, angalau utumie huo muda kuomba. Ukiona una muda unaoitwa sina cha kufanya, angalau utumie huo muda kusali, kufunga, kusoma neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wachaji wa Mungu na wateule wa Mungu. Self evaluation itakusaidia kila siku iwe siku ya matokeo. Itakusaidia kila siku yako iwe siku yenye matokeo. Kuna siku niliwafundisha nikwambia kuna kanuni moja kubwa sana duniani ambayo wanatumia matajiri wengi na wakubwa na watu wote ambao walipanga na wakataka, wakaamua, wakakubali kubadilisha maisha yao kwenye eneo la uchumi. Wote ambao walikubali kubadilisha maisha yao kwenye eneo la uchumi walitumia hii kanuni vizuri ikawasaidia. Na nikawafundisha kanuni moja inaitwa hivi: pay yourself first, jilipe mwenyewe kwanza. Nimewahi kuifundisha hii kanuni. Nikasema ukijilipa mwenyewe kwanza, maana yake ni kwamba hautakuwa unaenda kufanya kazi bure. Kila siku unajilipa mwenyewe. Niamini mimi, inawezekana ukajitengenezea mshahara wako mwenyewe. Yaani nawe mwisho wa mwezi wakati watu wanaenda tarehe 21 kudraw, na wewe ukaona na kakadi pale ATM, wanapochomeka unakaa foleni na walimu, unakaa foleni na mapolisi, na wewe ukaona unakaa foleni na wahasibu, na wewe ukaona unakaa foleni na madaktari. Wanapochomeka kakadi wakadraw, na wewe unachomeka kako mwanangu na draw. Unajua wanafanyaje? Wale wanalipwa kulingana na wanavyofanya kazi, na wewe jilipe kulingana na unavyofanya kazi. Unajilipaje? Umeenda kazi, umerudi na 60,000, umerudi na 50,000, umerudi na 15,000, umerudi na 2,000, umerudi na 20,000. Hata siku moja usiwahi kuidharau hela ukaiita hela ndogo. Niliwaambia siku moja, hiyo ni Ni kosa kubwa. Bwana asifiwe. Huwa nawachekesha, nasema watu wanapata 20,000 wanaita hela ya nini? Ya kitimoto. Yaani wanaidharau, wameidharaulisha kabisa, wameiona hiyo 20,000 si chochote, si lolote. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, usipokuwa mwaminifu kwa madogo, ni nani atakaye kuweka juu ya vitu vikubwa? Mungu hawezi kumweka mtu juu ya vitu vikubwa kama ameshindwa kuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo. Ameanza kukubariki na 15,000, hawezi akakuongeza kwenye 50,000 kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye 15,000. Mpaka kwanza uwe mwaminifu kwenye 15,000 alafu ndio aje akuongeze kwenye 50,000. Bwana asifiwe. Kama unaona ukitoa fungu la 10 kwenye 15,000 utapungukiwa hela. Akikupa 50,000 ukatakiwa utoe 5,000 fungu la 10, hautaweza wewe. Bwana asifiwe. Hautaweza. Ndio maana Mungu huwa anawabariki watu. Nitakuja nifundishe hii kitu, nafikiri nishawahi kufundisha hapa. Kulingana na uwezo wao, sio kulingana na majina, sio kulingana na upako, sio kulingana na maombi, sio kulingana na neema. Watu wanainuliwa kulingana na uwezo. Mmoja akapewa talanta moja, mwingine talanta mbili, mwingine talanta tano. Kila mtu kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo uwezo wa mtu ndio utakaoamua huyu mtu anapewa nini na lini. Biblia inasema hivi, mtu awapo mtoto mdogo hawezi akapewa urithi kwa sababu ni mdogo. Ataonekana kama mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni miliki, ni vya kwake, lakini ataishi maisha ya kitumwa kwa sababu akili yake ni ndogo. Ufahamu wako kwenye uwezo wa kumiliki fedha, Mungu wa kwako umekaa umejifungia kwenye umiliki wa 15,000. Unaona hata kwenye 15,000 unaona hata ukimpa Mungu unafilisika, unaona unaibiwa, unaona unaishiwa, unaona unateseka sana. Kwenye 15,000 unaona kuweka akiba basi ndo mtashinda njaa, mtalala njaa, mtakufa kama vile hamjawahi kuwepo. Bwana asifiwe sana. Kama umeshinda kumanage 15,000 hiyo ambayo Mungu amekupa ukaweka akiba, Mungu akikupa 100,000, my friend, hautaweka akiba. Utakumbuka kuna nguo nzuri, utakumbuka kuna viatu vizuri, utakumbuka kuna makoti mazuri, utakumbuka kuna, hautaweka. Mungu anataka kwanza uanze hapo kwenye hiyo hatua ndogo, ufanye kwa uaminifu, alafu aone umequalify kutoka kwenye hiyo hatua ndogo kwenda kwenye hatua nyingine, na hiyo hatua pia uitumikie kwa ukamilifu, alafu akuone kwamba umequalify kutoka kwenye hiyo hatua nyingine kwenye hatua nyingine, alafu itumikie kwa uaminifu ili akuone kwamba umequalify. Jana wakati naondoka kanisani hapa, nikasikia watu wengine wanaumwa, wengine wamepoteza watoto, wengine wana nini. Mungu akaniambia hivi, sasa Mungu anafanya hivi kwa watumishi, anawaweka kwenye nafasi fulani, alafu anataka waone, je, wamequalify kuwalea hawa wote? Akishaona umequalify kuwa mlezi wa hao wote, ndio Mungu anafanya nini? Anakupa tena wengine, anaamini kwa sababu umeweza kuwalea hawa, na hao wengine pia utafanya nini? Utawalea. Bwana asifiwe. Mungu akanisemesha jana, japokuwa sikufanya. Nikamwambia Mungu nitafanya kesho. Bwana asifiwe sana. Mungu akanisemesha akaniambia, umesikia kuna yule anaumwa, umesikia kuna yule anaumwa. Sasa hebu piga picha, yote ni wewe. Yote ni wewe. Unatakiwa uombe kiasi gani? Nikasema kuhusu yule aliyepotelewa mtoto natakiwa niombe usiku kucha. Na kuhusu yule anayeumwa natakiwa niombe. Na kuhusu yule anayeumwa natakiwa niombe. Kwa hiyo natakiwa uanze kuhesabu masaa ya kuomba kwa ajili ya hao wote. Akaniambia ulitakiwa kabisa kama mlezi ulale usiku kucha, usilale usiku kucha, uombe kwa ajili ya hao watu kwa mzigo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtu atakayempa urithi mtoto mpaka mtu awe mtu mzima, mpaka ukomae, upate ukomavu. Fikiria kama 50,000, fikiria kama 100,000 Mungu akubariki, unavyopata tashwishi kumpa Mungu fungu la 10. Hebu fikiria siku Mungu amekupa milioni 10. Fikiria usiku Mungu amekupa milioni 10. Alafu unasikia 10% ya milioni 10 ni milioni 1. My gosh, my gosh, my savior. Milioni 1 ile ya kiwanja nitoe fungu la 10. Haleluya. Milioni 1 bando 3 za bangi. Utaweza kuhesabu. Kwa hiyo kumbe kama unaona ni kamzozo na ni ngumu, Waache ambao Mungu amewabariki mpaka hapo waendelee kubarikiwa, alafu ubaki hapo. Usaidie sana Yesu. Mpaka uwe tayari, mpaka uwe tayari kabisa, uwe tayari kuweza kumanage kufanya hiyo kazi, kumpa Mungu kiwango hicho, ndio Mungu aje aone utayari wako. Unajua kabla niliwahi kufundisha nikasema kabla Sulemani hajabarikiwa alienda akamtolea Mungu zaka na dhabihu, maelfu ya kondoo, maelfu ya mbuzi, maelfu ya wanyama. Alipomaliza kumtolea Mungu hayo maelfu, Mungu akamzungumzisha usiku, akamwambia unataka nini? Mungu akamwambia hivi, Sulemani akamwambia Mungu, ninaomba hekima. Lakini Sulemani alikuwa hajawahi kuzungumza na Mungu wakati wowote tofauti na ule wakati alipompa Mungu. Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba hekima, umeomba vyema, nitakupa na mengine, nitakupa mali, nitakupa utajiri, nitakupa vitu. Unajua Sulemani alibarikiwa vitu vyote, akapewa vitu vyote mpaka akapitiliza, akazidi kipimo ambacho Mungu alimpa, mpaka akamkosa Mungu. Bwana asifiwe. Alipewa vyote. Hakuna kitu ambacho Suleiman alikuwa hana access nacho. Yaani hakuna kitu ambacho yeye alikuwa akikitaka hawezi kukipata. Hakuna. Na akasema nimejaribu mambo yote, nimeona yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Yaani kula kula. Alafu anategemea ashibe. Akagundua hakuna shibe kwenye chochote cha dunia hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeamua kukua mpaka kiwango gani ili Mungu ajue anakubariki mpaka kiwango gani? Ukienda kwa wale wanao watunisha misuli, wale watunisha misuli wanapoenda kwenye mashindano ya kutuna misuli, wanawatenganisha kulingana na uzito wao. Kulingana na uzito wao. Kuna mtunisha misuli ana kilo 60, sio kwamba hana misuli na hajajaa. Bwana asifiwe. Yaani jamaa akivua shati akatuna hivi, wanafanya. Bwana asifiwe. Akifanya hivi unasema Yesu wa Nazareti, nimekutana na hili hili. Lakini akipima uzito ana kilo 60. Lakini kuna dingine nilitunisha misuli lina kilo 80. Na likifanya hivi unaogopa, likituna unaogopa. Lakini wakienda kwenye mpambano wa kilo 60 achanganywi na wa kilo 80. Maana wa kilo 80 atachukua tuzo, wa kilo 60 anyimwe. Kumbe shida sio nini? Sio mtu kuwa amejengeka misuli. Shida ni uwezo wa mwili wake umekaa namna gani. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ili ujue unataka kupata mpaka wapi, lazima ujiambie unatakiwa ukue mpaka wapi. Unatakiwa uongezeke mpaka wapi. Unatakiwa upanuke mpaka wapi. Unatakiwa ujikuze mpaka wapi. Nisikize nikwambie. Ukubwa kwenye ulimwengu wa roho sio miaka. Ukubwa kwenye ulimwengu wa roho sio umri. Ukubwa kwenye ulimwengu wa roho ni maamuzi ya mtu kukua. Ndio maana mtu anaweza akaokoka leo alafu akawa mtu mzima kuliko waliowakuta wameokoka. Bwana asifiwe. Unaweza ukamshuhudia mtu akaja leo kanisani akawa mtu mzima kuliko waliowakuta wako kanisani. Kwa sababu ukubwa kwenye ulimwengu wa roho ni maamuzi ya mtu kuamua kukua. Kwa mfano, ukiulizwa kwa nini hautoi zaka, niamini mimi hauna sababu. Siku zote mtoto hanaga sababu ya kufanya makosa. Kwa nini umevunja chupa? Hamna mama. Kwa nini hujaenda shule? Jibu litakuwaje? Kwa nini umewafinya wenzako? Hamna mama. Hana sababu inayomfanya afanye makosa. Huyo ndio mtoto. Bwana asifiwe. Au mfano ukiulizwa kwa nini hautoi dhabihu, inawezekana ukawa hauna jibu. Haleluya. Haleluya.
Inawezekana kabisa ukawa hauna jibu. Kabisa. Ukawa hauna jibu. Leo nimefundisha, nimekula muda wa maombi. Bwana asifiwe. Inawezekana kabisa ukawa hauna jibu. Lakini ndio umeshafanya kosa. Ndio umeshafanya kosa. Kwa hiyo kama hauna jibu la kuwa mtoto kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya kiroho, unatakiwa ujitengenezee jibu la kuwa mtu mzima kwenye maisha ya kiroho. Ujipe jukumu la kuomba. Ujipe jukumu la kufunga. Ujipe jukumu la kumtafuta Mungu. Ujipe jukumu la kumtolea Mungu. Ujipe jukumu la kukesha. Ujipe jukumu la kuamua mwenyewe binafsi kumheshimu Mungu. Mtoto anajua faida za kitu lakini hafanyi. Mtoto anajua faida za kitu lakini hafanyi. Mtoto anajua faida za fungu la 10 lakini hatoi. Mtoto anajua faida za dhabihu lakini hatoi. Mtoto anajua faida za maombi lakini haombi. Mtoto anajua faida za kuzaa lakini hazai sana, haongezeki, haendi kushuhudia. Bwana atusaidie. Haleluya wa Kristo. Bwana asifiwe. Mtoto anajua faida lakini hashughuliki. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Wala mvua isiwatishe. Kwa sababu ni mtoto. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako. Haleluya.